Nakuamini, ninakujali. Nawe nithamini tufike mbali.
Mimi naitwa Nasibu Mbaruku, natokea Mbagala Chamazi.
Mimi naitwa Adija Msangi, natokea Mbagala Chamazi.
Takriban miaka 5 sasa.
Mimi najivunia sana kuwa na mtu kama yeye kwa sababu ni mtu ambaye anapenda kumbembeleza mwanamke, kumliwaza mwanamke na mambo ya kama biashara biashara, kunipa yani mwongozo.
Kwa siku ya leo sisi tumechagua timu ya kuwa timu ya upendo.
Kwa sababu tunapendana sana.
Aisee!
Ese, mimi naitwa Abdul Kibamba, natokea Ilala Bungoni.
Naitwa Maimuna Hamis, natokea Ilala Bungoni. Kanielewa mtoto wa kike. Aliponiambia na mimi hata siku sita kumkubalia. Ila nashukuru Mungu, ananijali, ananithamini mpaka sasa hivi tuna mtoto huyu.
Yaani ile miguu kwa sana tu yani. Mambo nyingi alafu da. Unajua tena katika kufel, kwambia da. Mimi nimekufa. I love you. Basi.
Kaambia I love you too.
Sisi tumechagua kuwa timu mahaba. Mahaba ni uwe ni mang'anyue. Kwa sababu tunapendana sana.
Aiisseee!
Naitwa Stika Samson Balita, natokea Riverside.
Naitwa Gila George Kalenga, natokea Riverside. Cha kwanza ambacho nilijua kwamba amenipenda kwa sababu tulikuwa tupo kwenye gari, afu aliniomba namba yangu ya simu. So alipokuwa ananiomba ile namba ya simu aliniambia napenda kuchati na wewe, naomba namba yangu. Nilimuuliza kwa ajili gani unapenda namba yangu? Akasema hamna, wewe mtoto mzuri, so nipe namba yako afu then mimi nitakucheki. Nikamwambia poa. Basi toka hapo nakumbuka nilikuwa nimerudi home, akawa amenitumia tena SMS. Akuandika kwa sababu nilimwambia jina langu afu akutumia jina langu. Akaniandikia hey mtoto mrito, nikajua tu yeah. Hapo tunanipa.
Yaani kwa mwanaume yote ambaye anakutana na mwanamke kama huyo hapa, lazima kuna vitu ambavyo vitamvutia kwa sababu ya figa, umeona? Alafu ni mtoto fulani ambaye da amazing, tuseme amazing kwa sababu kwa mwanaume ambaye ni rijali lazima atahitaji kuwa na mtoto mzuri kama huyo. Nilitamani sana kuwa na mwanamke wa design hii. Unajua sana ile kilolololo zaidi.
Sisi tumechagua kuwa Team Lips. Kitu cha kwanza kabisa katika mapenzi yetu ambacho kilinifanya mimi nikampenda mpenzi wangu ni lips zake.
I say, unamjua vizuri mwenzi wako?
Ndio, wiki hii tena kama kawaida tunalijibu swali hilo hilo kwa kuweza kuwashirikisha wenzi walio kwenye mahusiano kwa muda, kisha wao watasema ni nani na nani anayemfahamu mwenzake zaidi kwa kuwauliza maswali, kisha wao wakatujibu. Lakini kabla tujaenda kuwaona hao wenzi ni kina nani wiki hii, tuende katika kale
Ujumbe wa wiki hii ni mahusiano mazuri huleta furaha na amani kwa wenzi, au sio wasiwasi?
Kabisa, na ujumbe huo nadhani kila mmoja aliyosikia na kuuona akiutoa Helen hapa ana haja kuuliza mara mbili. Kwa cha msingi hivi sasa tunaenda kwenye mapumziko, tukija kurejea moja kwa moja kwa washiriki wetu wiki hii. I say,
Unamjua vizuri mwenzi wako?
Hata kidogo. Ule wakati ambao tulikuwa tunausubiri ndio huu hapa, karibu uanze. Lakini kabla tujaenda kwenye maswali na majibu, kama vile bungeni, tufike huko kwanza. Kwanza tuweze kujua ni nani na nani wameshiriki siku ya leo kwa kuweza kutambulisha timu zao. Na kuweza kufanya hivyo sio mimi bali Helen yupo hapa kusimamia zoezi.
Basi unaona tabasamu langu?
Naliona.
Unaliona hivyo tamu?
Hatari.
Kama ili group la kwanza ambalo linaitwa Team Lips, naomba mnisalimie vizuri. Team Lips.
Wow.
Karibuni katika Aise. Aha. Tena kwenye timu ya pili Mahaba.
Wewe, raha mahaba utaipata hapa.
Wewe. Asanteni sana. Tunaenda sasa kwenye upendo.
Wewe, nataka upendo uko hapa.
Wewe safi sana. Basi umeona timu yetu ya leo, sio kwa tuna team Lips, tuna team Mahaba, tuna timu upendo.
Wamechangamka. Naam, timu zote tatu zishatambulishwa na moja kwa moja bila kuchelewesha wakati wowote. Sasa tunaenda katika ile round ya kwanza, ambapo kwenye round ya kwanza kinachofanyika ni nini?
Wanawake watatupisha kidogo, wanaume watakaa, tutawauliza maswali 1 2 3, alafu tutaita akina dada zetu waje wathibitishe, je, waliosema wanaume ni ukweli au ni longolongo tu.
Ndio.
So unajua mara nyingine wanaume wanapenda kujisifia, eh?
Kwamba wenyewe wanayajua mambo, sijui nini.
Kujiweka some sort of some type of way.
Juu. Lakini kikubwa tunachokiongea siku ya leo ni kwamba mahusiano mazuri huleta furaha na amani kwa wenzi. Jinsi gani na kivipi tutakuja kukueleza hayo baadaye. Lakini kwa sasa hivi tukapate mapumziko mafupi. Tukija kurejea ni raundi ya kwanza.
Yes, ndo hivyo, raundi ya kwanza ndo hii hapa imeanza, ambapo hivi sasa kama tulivyoeleza awali ni kwamba wanaume wako tayari kuweza kujibu maswali machache tu tulioandalia, kisha wale wenzi wao wakarejea hapa ndani na kuweza kuthibitisha, je, waliojibu hawa kina baba ni sahihi au la. Bila kukupotezea muda na uhondo kukukosesha, nampisha Helen ili tuweze kuanzisha lipeneke.
Asante sana Wasi. Hamjambo?
Hatujambo.
Mko freshi?
Tunashukuru Mungu.
Tunaanza na timu ya kwanza, timu Upendo, au sio?
Ndio.
Niambie kwanza, macho yako umeyapata wapi?
Nimepata kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Ndio.
Mama baba hawanayo macho?
Hapana.
Naona uko kijanja zaidi, unaona hivyo unanijibu eh? Sasa ngoja nikukomeshe. Sada mjanja, mimi mjanja zaidi.
Twende.
Tunaanza na swali la kwanza, uko tayari?
Niko tayari, twende.
Swali la kwanza linasema hivi: ni kitu gani mwenzi wako alikuomba ubadilike, ukitoe, ukitupe mwanzoni wa uhusiano? Chagua moja katika hizo.
Kitu ambacho aliniambia nikiache ni hasira.
Hasira.
Ndio.
Asante sana. Swali hilo hilo linaenda kwenye group au timu ya pili ambayo ni timu Mahabat.
Ndio.
Mahaba.
Mahaba ni hewe.
Wanasemaga ile haba na haba huleta mahaba, au sio?
Mimi najua hiyo jaza kibaba.
Naomba uniambie.
Wewe umetoa wapi?
Ah, hiyo nimetoa kwetu. Niambie baba.
Kiukweli mpenzi wangu aliniambia nipunguze hasira kwa sababu huwa na panic sana, na panic sana.
Upunguze hasira. Una panic sana.
Yeah.
Aya, asante. Swali hilo hilo linaenda kwenye timu Lips, au sio?
Lips.
Niambie. Ungekuwa lips, mna lips kama zangu mngeringa zaidi.
Ah, wewe mjanja zaidi.
Kwa hiyo niambie, kitu gani mwenzi wako alikuomba ubadilike, ukitoe, ukitupe mwanzoni wa mahusiano yenu?
Yaani kipindi tunaanza uhusiano mpaka sasa hakuna kitu ambacho aliniambia nibadilike.
Kweli?
Yes.
Yaani anakupenda jinsi ulivyo.
Yaani jinsi nilivyo tu.
Basi twende kwenye swali la pili.
Heri, hebu kwa mfano tujiulize vipi hilo swali?
Ah, wewe mimi mwenyewe ningekwambia wewe, yani nakwambia sikiliza, sio hadi mwenzi wako akwambie wewe wasi.
Nakuomba tuniulize. Naomba tu niulize. Naomba niulize.
Yaani ingekuwa mimi nikwambie wewe, ningekwambia badilisha kila kitu mpaka hizo nguo.
Sasa kitu kimoja tuniulize basi, ni nini nibadilike? Wewe niulize.
Ah, nini ubadilike?
Ile miilizi yangu.
Tuendelee na swali la pili. Swali la pili ni tunaanza na wewe timu Lipsi, au sio?
Lips.
Ndio.
Na unapenda kusema hilo neno eh?
Kwa sababu si lips zipo au?
Ah, kwa macho pia yapo.
Zipo.
Sina uhakika sana kama lips.
Aya, twende. Ni chakula gani mwenzi wako anakipika vizuri lakini mama yako anakipika vizuri zaidi?
Chakula ambacho anapika vizuri sana ni chakula ambacho napenda mimi. Ugali na samaki.
Ugali na samaki.
Yeah.
Lakini mamako anapika ugali na samaki bora kuliko mwenzi wako.
Kuliko mwenzi wako.
Ndio, kwa sababu nilikipenda kwa mama ndio maana nikamwambia napenda chakula hiki.
Aha, swali hiyo hiyo inaenda kwa timu Upendo.
Safi sana.
Ndio.
Niambie, ni chakula gani mwenzi wako anakipika vizuri lakini mama yako anakipika vizuri zaidi?
Chakula ambacho mwenzi wangu anakipika vizuri zaidi na ambacho mimi huwa nakipenda ni ndizi nyama.
Ndizi nyama.
Ndio.
Lakini mama yako anapika vizuri zaidi ya
Ndio maana kwa sababu na ndio hata nilipofika kwake nilimueleza kwamba huwa napenda chakula fulani ambacho ni ndizi nyama.
Sawa sawa.
Swali hilo hilo linaenda kwenye timu ya tatu, timu Mahabat.
Timu mahaba.
Aha, ni chakula gani mwenzi wako anakipika vizuri?
Mahaba ni uwe.
Sema mama anakipika vizuri zaidi.
Mimi napenda sana ugali kwa sababu mama yangu alipika vizuri zaidi na mpenzi wangu anapika vizuri zaidi. So kachumbari, samaki kidogo.
Ah.
Wewe kwenye ugali unapenda ugali upi? Wenye chumvi au wenye pilipili?
Ugali hauna chumvi.
Huyo anapenda tonge nyama.
Tonge nyama.
Ndio.
Tonge nyama.
Twende kazi.
Swali la tatu, ninaomba nianze na timu Mahabati.
Yeah, timu mahaba ni uwe.
Ehe.
Tunamalizia mahaba ni uwe.
Kama ungetakiwa kuandika kitabu kuhusu uhusiano wenu wewe na mwenzi wako. Nisaidie kidogo.
Nikusaidie kidogo. Okay.
Ehe.
Yeye kwa nataka kuuliza hivi, kama ungetakiwa kuandika kitabu kuhusu uhusiano wenu wewe na mwenzi wako, au sio?
Ndio. Ndio.
Lipi lingekuwa jina zuri zaidi? La kwanza, njia yenye misukosuko, alafu imo kwenye mabano lakini huleta furaha, au sio? Au kwenye dhiki na faraja, au mapenzi kizunguzungu,
Kama mimi hivyo mzungu.
una lolote, au mapenzi raha. Kati ya hayo manne, lipi ungechagua wewe?
I say, kiukweli mimi ningechagua la nne, mapenzi raha.
Lipi? Mapenzi raha.
Yeah.
Kwa sababu gani?
Na enjoy sana napokuwa na mke wangu au mpenzi wangu, yeah, au mwenzi wangu kwa sababu ameniletea sana.
Au mwenzi wako? Mimi moja nakuuliza, kati ya mwenzi wako na nyumba ndogo, ipi yakufurahisha zaidi?
Kiukweli sina.
Ah, wera, safi sana. Aiisseee, yani umetisha. Swali hilo hilo linaenda kwenye timu Lips.
Ndio.
Niambie, kama ungetakiwa kuandika kitabu kuhusu uhusiano wako wewe na mwenzi wako, lipi lingekuwa jina zuri zaidi? A, njia yenye misukosuko huleta furaha. B, kwenye dhiki na faraja.
Ndio.
C, mapenzi kizunguzungu, na ninafurahi kukuambia hivyo kwa sababu nini?
Una kizunguzungu.
Ah, sina kizunguzungu, mimi mzungu. Na tena kwenye ya mwisho ni mapenzi raha.
Mimi jibu langu kama ningetunga kitabu afu nikakipa jina, ningekipa jina Njia yenye misukosuko huleta furaha.
Huleta.
Ndio. Kwa maana hiyo njia yenu nyinyi ilikuwaje mpaka sasa hivi mmepata hiyo furaha?
Umeshaambiwa misukosuko, unataka kujua nini kingine? Twende kwenye timu ya tatu.
Sasa mimi sinajua mchakunaku.
Kwenda huko. Tunaenda kwenye timu ya tatu, timu Upendo.
Haya.
Pendo. Sawa.
Niambie, kama ungetakiwa kuandika kitabu kuhusu uhusiano wenu wewe na mwenzi wako, lipi lingekuwa jina zuri zaidi? Njia yenye misukosuko huleta furaha, yani ninavyoipenda sasa hivi, maana umenisaidia inaenda nyororo.
Ndio.
Ehe. B, kwenye dhiki faraja. C, mapenzi kizunguzungu au mapenzi raha.
Kwenye be pale pia mama ni kwenye dhiki
Achana mimi.
Kama ningekuwa nimepata nafasi ya kuandika kitabu kinachohusu historia ya mapenzi yangu na mahusiano yangu na mwenza wangu, basi jina lilikuwa ni moja tu, namba moja.
faraja.
Namba moja ambayo njia yenye misukosuko huleta furaha.
Kuleta
Swa
Asanteni sana kushiriki. Unajua kuna tatizo moja tu hapa. Tatizo sio nyinyi kujibu. Wasi, naomba waambie tatizo linalofuata.
Yaani mpaka sasa hivi nyinyi hapa tungekuwa kwenye darasa ni kwamba vijana wote mna 100%.
100.
Lakini tatizo linapokuja ni kwamba wale wakija kuingia, wakija kujibu maswali yenu na kuhakiki kwamba mmesema ukweli au mmekosea, pale mwalimu ndio inabidi ni wakate marks. Kwa hiyo tunarejea.
Aisee!
Naam, sehemu ya kwanza kipengele cha pili ndo hii hapa imeshawadia, ambapo hivi sasa wale wakina dada wameingia mundani kuweza kuhakiki maswali ambayo tumewauliza wanaume au wale akina baba juu ya mahusiano na vitu vyote tulivyouliza katika sehemu ya kwanza. Na moja kwa moja kabisa ninaanza na timu gani? Nichagulie basi.
Anza na timu Upendo. Upendo ndo kila kitu.
Timu Upendo ipo?
nipo.
We baba ushajibu yako. Tulia hivyo hivyo, tuli kama maji kwenye mtungi. Timu Upendo upo?
Nipo.
Ehe, ndio hicho nitaka kusikia. Swali langu la kwanza kwako timu Upendo, naomba unitajie kitu ambacho mwenzi wako ulimuomba abadilike au akitupe au akitoe.
Tabia.
Tabia nzuri au mbaya?
Abadilike awe na tabia nzuri zaidi.
Sawa sawa. Na wewe baba ulisemaje?
Kasia.
Hasira. Ndio hicho kwa unamaanisha?
Ndio maanake anakuaga na hasira sana.
Sasa mpaka nikuulize mama, majaji wanajua wenyewe watafanyaje. Swali hilo hilo linaenda kwa timu Lips. Ha? Timu Lips uko tayari?
Nipo tayari.
Naam, taja kitu kimoja ambacho mwenzi wako ulimuomba abadilike au akitupe au akitoe mwanzoni ulipoanza mahusiano yenu.
Hakuna.
Hata kimoja. Baba ulisemaje?
Hakuna.
Asante. Swali hilo hilo linaenda kwa timu yetu nyingine ambayo ni timu Mahaba ni uwe. Timu Mahaba, taja kitu kimoja ambacho mwenzi wako ulimuomba abadilike, akitupe au akitoe mwanzoni mwa uhusiano wenu.
Hakuna hata kimoja.
Hata kimoja. We baba ulisemaje?
Hasira.
Mbona sisikii sasa sauti imeenda chini? Hauna hasira hapo ulipo? Itaje hasira kama unayo.
Hasira anafanyia nje, akifika kwangu anakuwa mpole.
Wewe umesema hakuna, tulia mama. Baba ulisemaje?
Nilisema hasira.
Hasira.
Yeah.
Basi zitulize hivyo hivyo. Swali la pili linaenda moja kwa moja kwa timu hiyo hiyo Mahaba. Timu Mahaba. Mama upo tayari?
Ah, niko tayari.
Na kuona makilo jicho ulivyopandisha na kulishusha, hatari tupo.
Eh.
Ni chakula gani we bibi unakipika vizuri lakini mama mkwe, ushamjua mama mkwe, mama wa mwenzi wako, ehe, anakipika vizuri zaidi, lakini wewe akipika vizuri, ila mama mkwe yeye ndo fundi hodari kwenye hilo swala.
Nishamjua kizazi chema, kizazi chema.
Ngoja kwanza niwacheke kidogo. Sasa kuna vijitu ambayo hawapendi kuwapeleka totos kwenda kuwaona mama yao.
Ehe. Ehe, hapo tutajua.
Sasa leo ndo mnakamatika. Kama mko nyumbani na vitotozi vyenu, leo mtajua sisi hatumo.
Kabisa, tuambie.
Ehe.
Ugali, samaki, kachumbari.
Na nini? Naam, hivyo vitatu ukivitengeneza, lakini mama yake huyu anatengeneza ugali, samaki, kachumbari hatari zaidi. Uongo?
Basi usikatuambie na ile jina ya samaki.
Ndio tutaenda kuyasikia sasa hivi. Yesu kashasema. Ndio hayo, una uhakika nayo?
Na uhakika nayo.
Wewe baba ulisema ulo wako uko hapa kwa mama ukikaa unaitwa ugali na nini?
Yeah, ugali. Ugali na samaki na kachumbari.
Lakini anasema ugali wake yeye ambao mama anaupika anaongezeka chumvi. Kwa hiyo wewe kesho ukianza utie chumvi.
Sio kweli, sio kweli.
Sio kweli.
Tena mimi ninaupika kiufundi zaidi.
I say.
Anataka kushindana na mama mkwe wake.
Tunaendelea. Huo ugomvi mimi siwezi kuingilia. Tunaendelea na timu sasa hivi inayofuata sio timu nyingine bali ni timu Lips. Naona wanaendelea kujilamba lamba lips zao. La gani unapika vizuri, lakini mama wa mwenzi wako anakipika vizuri zaidi?
Ugali anapika vizuri sana na samaki pia.
Hivi ugali unapikwa unasongwa?
Unapikwa kwa sababu kile ni chakula, so kinapikwa, na katika kupikwa kina staili yake ya upikaji, ndio hiyo tunaita staili inaitwa kusonga.
Kusonga. Hiyo staili ya kusonga ndio staili gani?
Kwa sababu si ndio unaeka sufuria mwenyewe, unaeka nani lile ya kusukuma hivi, ile ndio unasonga. Ni sawa hata unapokuwa unataka kutengeneza mtori, unapokuwa unafanya hivi pia unasonga.
Sawa sawa.
Unafanya hivi, unafanya hivi.
Unafanya hivi, unafanya hivi kwanza, unafanya hivi, alafu
Wewe Helen umepika nini bana na
Wewe.
unafanya hivi.
Baba, hebu nieleze. Ni wewe ulisema ni nini?
Ugali na samaki.
Ugali na samaki. Yeye kasema ugali peke yake.
Ndio.
Swali hilo hilo linaenda kwa timu yetu.
Jamani.
Timu hii hapa ni
Upendo.
timu Upendo. Mko tayari? Timu Upendo, ni chakula gani wewe unapika mama na unajitahidi kweli, lakini mama mkwe akigusa tu kidogo, jamaa lazima lisifie, hehe, mama amepika leo, hehe, mama amepika leo, kwamba mama anapika vizuri zaidi yako wewe. Ni chakula gani hicho?
Ndizi nyama.
Ndizi nyama. Yaani wewe bwana akishaona ndizi nyama lazima mtaje mama yake, hata kama mpika wewe.
Sana.
Na wewe bwana ulisema nini? Ugali?
Ndizi nyama.
Tena kwa msisitizo, mbona na macho? Haya, tunaendelea na maswali yetu, tunaenda katika swali la tatu. Swali letu la tatu ni hili hapa, na ninaanza na timu hiyo hiyo, timu yangu ya kwanza kabisa, timu Upendo.
Upendo.
Mama, uko tayari?
Niko tayari.
Kama mwenzi wako angetakiwa kuandika kitabu, yeye ndo kawa Shigongo aka samani, lakini sio. Ila kama mwenzi wako angetakiwa kuandika kitabu kuhusu uhusiano wenu, au sio? Lipi lingekuwa jina zuri zaidi katika haya ambayo nitakutajia? La kwanza, njia yenye misukosuko lakini huleta furaha, kwenye dhiki na faraja, mapenzi kizunguzungu au mapenzi raha.
Mapenzi raha.
Mapenzi raha. Kwa sababu gani?
Kwa sababu yani mkiwa na upendo na mkiwa na mapenzi mazuri, yani inakuwa raha tupu na inakuwa furaha sana katika nyumba.
Na ndio nyumba yenu jinsi ilivyo.
Ndiyo.
Baba ulisemaje?
Njia ya misukosuko.
Njia yenye misukosuko lakini huleta furaha. Haya, mimi siulizi kwa nini ukasema hivyo, naliacha vile vile lilivyo. Team Lips, upo tayari?
Nipo tayari sana.
Uko ngangari? Haya, kama mwenzi wako angetakiwa kuandika kitabu kuhusu mahusiano yenu wewe na yeye, sawa? Lipi lingekuwa jina zuri zaidi? A, njia yenye misukosuko lakini kwenye mabano huleta furaha, au kwenye dhiki na faraja, au mpenzi mano kumradhi, au mapenzi kizunguzungu, au mapenzi raha.
Mapenzi raha.
Kwa nini?
Kwa sababu sijawahi gombana na mpenzi wangu ile sana.
Ila kidogo kidogo tu. Brother, ulisemaje?
Njia yenye misukosuko.
Aha.
Swali hilo hilo linaenda kwa timu yetu, timu Mahaba ni uwe.
Na kwenye furaha huko huko.
Ha? Wewe je, swali ushalielewa?
Nishalielewa, hata ukitaka kujibu na kujibu.
Nijibu basi.
Kwenye misukosuko afu kwenye raha.
Yaani kwenye misukosuko huleta furaha.
Mdada yuko nini wanaita ile
Ko what?
confident.
Au sio? Alafu na brother naye naona anafurahia kwa sababu ndio hicho hicho alichokisema.
Anafurahia na kuna kichwa.
Lazima kwenye mapenzi upitie changamoto, alafu lazima
Basi sijui. Ndio.
Sasa tumuulize mwenzako.
Sasa mwenzako alichojibu tuambie kumbuka.
Nilijibu mapenzi la.
Mapenzi raha.
Mapenzi raha.
Asante. Huyu anaona misukosuko, wewe unaona raha.
Umesikia majibu hapo?
Ah, nimesikia, nimecheka sana wasi.
Ndio mpango wenyewe huo. Naam.
Sasa tunafanyaje?
Sasa raundi ya kwanza ndio imefikia tamati, au sio bwana? Tunajiandaa sasa kwenda kwenye raundi ya pili, ambapo raundi ya pili hujue naanza mimi na wanawake na kina mama. Wakati huo wanaume wanakuwa wapi?
Wanakuwa wamekaa nje kidogo, wanapata kiupepo.
Ehe.
Wanaweza kujiliwaza, kwa nini jamani mwenzi wangu amesema hivi jamani?
Si raundi ya pili sasa wanaweza kuokoa pointi kwa kuthibitisha.
Ah, wanaweza kuokoa point kumbe. Ah, wataweza?
Sijui mie.
Je, kweli wanajua wenzao jamani?
Sijui mie, tutajua hapa hapa katika Aiisseee.
Aha.
Ila kitu kimoja Heli, nataka nikuache na ule ule ujumbe ambao umenipa, lakini mimi nimeenda kuudadavua zaidi na kuweza kujua ni kipi ambacho kimo katika ujumbe huo kwa zaidi ambacho kinaweza kusaidia.
Aha. Aha.
Kitu kimoja kikubwa unachotakiwa kujua ni kwamba ni vizuri kuzungumzia hisia zenu kwa uwazi ili kudumisha mapenzi yenu na kuwa na familia bora. Kama hawa wangekuwa wamelifanya hilo, wangekuwa wamepata maksi zote.
Umeona sasa ingekuwaje wote wangepata maksi zote?
Singekuwa imekula kwetu.
Hebu tuende kwenye break. Tukirudi tutaona round ya pili inaenda vipi.
I say, I say, unamjua vizuri mwenzi wako ndio kipindi ambacho kiko hewani na sisi tuko hapa kuweza kufahamu tu ni jinsi gani watu ambao wapo katika mahusiano wanafahamiana vilivyo.
I say, unamjua vizuri mwenzi wako? Ah.
Lakini kwa sasa hivi ndio tumeingia katika raundi ya pili, ambapo raundi hii ya pili tunataka kujua wakina mama tutauliza maswali kisha watajibu, alafu wakina baba watakuja hapa kuweza kuyathibitisha.
No.
Na bila kupoteza wakati wowote, naanza na swali langu la kwanza, na timu ambayo naanza nayo ni Team Lips. Team Lips, upo tayari?
Nipo tayari.
Naam, swali ni hili hapa, jibu nalo lije faster kama ulivyosema upo tayari. Sawa, ni mtazamo gani ulikuwa nao kwa mwenzi wako mlipoonana kwa mara ya kwanza ambapo umegundua sio wa kweli?
Ni kwamba wakati ananitongoza nilivyokuwa najisikia. Wakati ananitongoza kiukweli, mara kwanza mimi sikumwamini kwa sababu tulikutana kwenye gari. Kwa hiyo nilimsumbua sana mpaka nakuja kumwambia ndio.
Na miguu kwa anachezesha hivyo hivyo?
Nimekubali. Si napokea simu nafanya
Ehe, ndio. Ndio. Ehe. Kwa baadaye ukagundua kwamba
ni mkweli.
kwa mwanzo ulikuwa unamuona fake fake.
Baadaye nilikuwa namuona fake fake, unajua mimi napenda
Mkwanja pele.
sana sana
Mkwanja mbele. Hivi sasa hapo hapo mwenzangu, bora wewe umeyasema. Maana wengine wanajifanyaga, oh mimi mapenzi ya kweli, si nini, kwa unapenda mkwanja zaidi.
sana.
Kwa subiri umbea niache kwanza na umbea wangu.
Wasi nini mbona unasogea pembeni ya kiti? Hujaoa baba?
Na ndoa ndio pete hii hapa. Lakini mwenzangu, wewe katika mkwanja kwa siku nataka awe anakupa shilingi ngapi, anakupa shilingi ngapi kwa kila siku?
Aha.
Kama kila kitu kipo ndani.
Ndio.
Anapoondoka anajua kabisa kila kitu kipo ndani, sihangaiki.
Kodi ya meza
5,000 ya akiba yake pale mezani.
Ndio unapenda hela kweli 5,000 tu.
Sasa si ya akiba nipo ndani, achana na matumizi hiyo ya kwangu peke yangu.
Hebu tutoke hapo. Yako ya matumizi.
Ile ya wewe siri yangu. Nakwambia.
Tunaendelea na swali hilo hilo kwa timu inayofuata, na sio timu nyingine bali ni timu Upendo. Timu Upendo, ni mtazamo gani ulikuwa nao kwa mwenzi wako mlipoonana sikumradhi kwa mara ya kwanza ambao umegundua sio wa ukweli wa mtazamo ambao wewe ulikuwa nao awali?
Mtazamo, yani kusema ukweli, yani toka mwanzo nilipokutana naye, yani sikudhani kama naweza nikaishi naye kwa sababu ukiangalia yeye ni kijana, mimi ni mkubwa kidogo.
Ndio. Ndio.
Lakini kusema ukweli, yani ni kijana ambaye ana mapenzi ya dhati sana.
Na sawa sawa.
Sana
Umeeleweka na unahitaji kuongeza lolote wala kupunguza.
Anajua sana kuishi na mwanamke.
Sawa sawa. Tunaendelea na swali hilo hilo na sasa hivi tunaenda kwenye timu Mahabani.
Mahabat.
Inasemaga mahaba ya nini ile nyimbo?
Mahaba ni nini? Mahaba ni teketeza.
Aya, basi nakuteketeza sasa hivi. Ni mtazamo gani wewe hapo ulikuwa nao kwa mwenzi wako mlipoonana kwa mara ya kwanza ambao umegundua sio wa ukweli?
Yaani mtazamo wangu nilimuuliza kwanza.
Ndio.
Maana kupenda nasema kuna aina nyingi. Kuna kupenda na kutamani.
Ndio.
Nilimuuliza umenipenda au umenitamani?
Akasema.
Akasema mimi nimekupenda.
Wewe ukajua?
Nikajua kweli amenipenda kwa sababu nilimuuliza pale pale akanijibu. Nashukuru Mungu nilivyosema mara kwanza mpaka sasa hivi tuna mtoto tuko pamoja.
Sawa sawa. Kwa hiyo unachosema mtazamo uliobadilisha, ulijua mwanzoni kwamba hakupendi, anakutamani au ilikuwaje?
Kuna kutamani sasa hivi vijana wengi waliojaa wanatamani.
Kwa hiyo ulijua anakutamani badala ya kukupenda.
Badala ya kunipenda.
Kumbe mwenzako anataka kuanzisha jeshi kwako, mtoto mmoja huyo, wanakuja wengine 20.
Mtoto mmoja.
Au sio? Tunaendelea na maswali yetu kama kawaida. Na nikirudi katika timu Mahaba hiyo hiyo, swali la pili linakuja kwako. Taja kitu kinachotakiwa kuigwa na wenzi wengine Watu ambao wengine wako kwenye mahusiano kuhusu uhusiano wenu.
Kuishi kwa furaha, amani, upendo na kuendeleza maisha.
Sasa toka mwanzoni wa sauti iko wapi mwenzangu?
Aha.
Mbona hivyo kwa nafanya waongea ujasiri?
Hapa sikaona point ya kuongea ujasiri, unaona anajifeel sana, watu wengi sana wanamfuata.
Haya, Team Lips, swali umelisikia nirudie?
Nimelisikia kidogo.
Nirudie kidogo.
Kazia kazia.
Nikazikazie mwanangu, kitanda chenye cha kamba. Taja kitu kinachotakiwa kuigwa na wenzi wengine kuhusu uhusiano wenu.
Siwezi kusema sana, lakini cha kwanza kabisa ni cha kuigwa ni upendo, kila kitu.
Upendo ndio kila kitu, sio Lips. Haya, tunaendelea hapo hapo, atakuja kwa timu ambayo iko upande wetu wa kushoto, na hii sio timu nyingine bali ni timu Upendo. Taja kitu kinachotakiwa kuigwa na wenzi wengine kuhusu uhusiano wenu.
Mimi napenda waishi kwa amani, alafu wasiwe na tabia ya kusalitiana, sio nzuri.
Ndio nyinyi ambavyo mlivyo, ambavyo watu wengine hawana.
Ndio. Hawana wengine wanapenda sana kusalitiana, wakati sisi hatuko hivyo
Kwa au sio? Mna mapenzi ya dhati.
sana.
Asante. Naam, swali hili limekamilisha swali la pili katika sehemu hii ya pili, au sio? Lakini swali la tatu ambalo limebakia, na ninaanza na wewe timu Upendo. Ni mwanamuziki gani wa hapa nyumbani mwenzi wako anavutiwa naye sana? Yaani akimsikia hata kama ana taulo anaweza kaanguka.
Mwanamuziki ambaye mwenzi wangu anavutiwa naye sana anaitwa Alikiba.
Na nyimbo gani Alikiba yule bwana akisikia taulo linaweza kumdondoka?
Nyimbo ninayoisikia mimi napenda kuisikiliza ni ile ya Kimwana.
Kimwana, inaendaje?
Na sijajua nyingine.
Inaendaje kidogo Kimwana?
Yule hasa yule yule wa jana, wa jana leo wa jana, hakika mbele mbele nyuma.
Sauti.
Kitu kinauma, anananananana,
Kichwa kinauma. Ndo anacheza hivyo. Ehe, inaitwa Mwana, au sio? Ehe, swali hilo hilo linaenda kwa timu inayofuata, na hii timu sio nyingine bali ni timu Mahaba. Ni mwanamuziki gani hapa nyumbani mwenzi wako anavutiwa naye sana?
Alikiba.
Alikiba huyo huyo. Na ni nyimbo gani mumeo akisikia basi kichwa yake yote inaenda mzunguko mzunguko mzunguko?
Nyingi tu ila mojawapo. Samini we samini, yamenipanda kichwani, mahaba yako inatosha.
Chwani. Ah, safi sana. Lips.
Hajui, muone hivyo anakunja sura. Hajui huyo, hajui.
Nikuulize sikuulize? Analia. Nikuulize sikuulize?
Niulize.
Ehe, ni mwanamuziki gani mwenzi wako anampenda sana na anavutiwa naye sana?
Diamond.
Diamond. Na ni nyimbo gani ya Diamond mwenzi wako anavutiwa nao sana?
Sasa hilo swali mimi kila siku namkuta ikipigwa hii yepa, ikipigwa hii zote, ikipigwa mdogo mdogo anacheza, ikipigwa moyo wangu anacheza, ikipigwa hii mpya ya sema nawe anacheza.
Hiyo ni ipi? Zote. Ehe. Anacheza. Anacheza. Yote tu.
Yote yani ni hapo
Lakini ipi unampaga support ya akicheza?
ikipigwa sana ambayo inampaka support. Unajua mimi sipendi muziki.
Niambie mpenzi. Sawa, lakini yule ambao mwenzako sasa anacheza unamwacha peke yake tu. Ipi?
Cheza mimi mpaka nini?
Number 1 wewe hujui kucheza wewe number 1.
Namba
My number 1, my baby baby.
anajua.
Unajua mtu tuonyeshe. Tuonyeshe kidogo. Tuonyeshe kidogo.
Mungu Mungu.
Haya, huko tunaimba. Kuanzia wapi? My number 1, my baby baby number 1, my baby oh.
Sijui nini wanafanya
Baby.
Hem twende huku naimba.
ile gololo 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 gololo.
Ngololo, ngololo, ah, ngololo. Eh, hatari.
Mama kiuno kigumu.
Mimi nasusa. Haya, hayo ndio maswali yetu ambayo yalikuwa matatu kwa washiriki wetu katika sehemu ya pili kipengele cha kwanza. Lakini sasa hivi wameweza kuyajibu kwa hulka ile ya juu kabisa na kuweza kutoa majibu yao.
Aha.
Lakini sasa haya majibu ndio yenyewe au sio yenyewe? Wanakuja nani sasa?
Wanakuja wanaume na pia itabidi wathibitishe hata jinsi hivyo wanawake wamecheza. Wewe unaonaje?
Ndio kama yule kweli ndio aliocheza.
Lazima waonyeshe nao, eh?
Bas, tunarejea muda si mrefu ambapo wanaume au wakina baba wanakuja kuhakiki yale waliosema wenzi.
Aha. Na yale waliocheza.
Aiisseee!
Yes, raundi ya pili ndio hiyo hapo. Sehemu ya kwanza tulikuwa tumeshahitimisha, lakini sasa hivi tuko katika sehemu ya pili, katika hiyo hiyo raundi ya pili. Na sehemu hii ya pili ni kwamba kina baba walikuwa nje wanapiga stori zao nini, bwana vipi vipi, mambo yanaendaje, maisha mnaikazi vipi, yako sawa, kila kitu wameongea nje. Lakini sasa hivi wanachotakiwa kufanya ni kuthibitisha yale wakina mama waliokuwa wanaongea hapa kwa confidence ya hali ya juu. Je, ni sahihi au la?
Lakini kabla hujafanya hivyo wasi, ningependa kuwakumbusha watu kuhusu ujumbe wa wiki hii.
Sawa.
Au sio? Ujumbe wa wiki hii inasema kwamba wenzi, mahusiano mazuri huleta furaha na amani.
Sasa unatuangalia nyumbani mahusiano yetu unaona yanaleta furaha hapa.
Huleta furaha na amani. Wow, tuendelee.
Amekubali mwenyewe leo. Twende kazi.
Halo halo.
Hayupo mwenyewe.
Aha, twende kwa wanaume sasa. Naomba mtuthibitishie waliosema wanawake ni ukweli au longolongo, au sio? Tunaanza na timu ya kwanza ambayo ni Upendo. Taja mtazamo ambao mwenzi wako aliokuwa nao kuhusu wewe mlipokutana kwa mara ya kwanza ambao aligundua si kweli.
Mtazamo aliokuwa nao kwa mara ya kwanza alipokutana naye, kutokana kwamba rika lake na langu ni tofauti. Kwa hiyo alikuwa anaamini fika kwamba ni mimi ni miongoni mwa wale vijana wauni au waongo.
Aha. Tuthibitishe, mami.
Ulisema.
Nilisema hivyo.
Ulisema hivyo hivyo.
Ulisema hivyo hivyo. Kwa hiyo ulichosema ni tofauti kwa sababu ulisema hivyo hivyo. Au ulisema alichokiongea?
Alichosema ni kweli.
Alichosema ni ukweli.
Ah, ni kweli. Sawa sawa.
Asante kututhibitishia. Sasa swali hilo hilo linaenda kwa Team Lips. Naomba utaje mtazamo ambao mwenzi wako alikuwa nao, lakini baadaye akagundua, nilikuwa nawaza sio ukweli, kumbe huyu yuko hivi.
First time mimi namtokea ukweli kwa sababu tulikutana katika mazingira tu ya kawaida kawaida, yani ni vigumu sana kumwamini. Ila hakuwahi kuniambia mtazamo ambao alikuwa ananitazama yeye. Ila alikuwa ananizunguka tu, anazungusha anazungusha, mwisho wa siku akatiki basi.
Najai kusema ngo?
Sijawahi kusema.
Kwa hiyo unaona wewe alikutazama hivyo hivyo inavyotakiwa toka mwanzo.
Yaani sijui, lakini hajawahi kuniambia.
Ungejua list aliyohitaji hapa. Aibu.
Unaona anacheka?
Unaona hadi anacheka?
Unaona anacheka?
Aibu. Kwanza cha kwanza ngoja ngoja.
Nacheka nimefurahi jamani.
Umefurahi nini?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza,
Kufurahi kucheka.
Umefurahi nini?
ngoja. Wala usiseme kwanza. Nimpe huyu baba maneno yake.
Aha.
Cha kwanza alisema katika lile alilokufikiria wewe kwamba wewe Mkongo. Cha kwanza.
Mkongomani.
Mkongomani. Ndio cha kwanza alichofikiria. Sema tu kuna vitu hujajifanyia kwenye ngozi kwa akajua wewe Mtanzania tayari. Cha pili alichosema aliyejua wewe baba wewe. Mama ulisemaje?
Jamani, mimi kitu ambacho nimekisema ni kwamba wakati mahusiano yetu sisi tunaanza, nilimzungusha kiukweli kutokana na yale mazingira ambayo tulikutana. Ndio kitu ambacho
Kwa nini ulimzungusha?
Mazingira waliokutana.
Waliokutana. Wewe unamzungusha mwenzako dawa mbu huyo.
Swali hilo hilo linaenda kwenye timu Mahabbat.
Mahabbat, mahabbat.
Katuvalia white suit.
Leo tarehe 1.
Sijui mwenyewe. Taja mtazamo ambao mwenzi wako aliyokuwa nao kuhusu wewe mlipokutana mara ya kwanza ambao aligundua sio ukweli.
Twende kazi.
Ah, okay. Kwa sababu mimi na partner wangu huyu au friend wangu tulikuwa tunakaa street moja, mtaa mmoja.
Ndio.
Alijua na mjoke. Alijua namtania, lakini mwisho wa siku kwamba aliamini kwamba kweli napenda.
Kama unamtania.
Yeah.
Bimdanga.
Niliambia, nilimuuliza unanipenda unanitamani, akaniambia nakupenda.
Aha.
Tofauti hivi ya kupenda na kutamaniwa ni nini? Utajibu kesho. Tuendelee.
Hata sasa hivi nakujibu.
Haya, umeona?
Twende kwenye swali la pili. Tunaanza na timu Lips. Taja kitu kinachotakiwa kuigwa na wenzi wengine kuhusu uhusiano wenu.
Cha kwanza unajua ambacho anatakiwa uige uhusiano wetu, sisi tuna muda mrefu katika mapenzi. Umeona? Na ni wasichana, yani ni vijana wachache sana ambao unakuta wanadumu sana kwa muda mrefu katika mapenzi. Hicho ni cha kujivunia sana.
Ndio.
Ndio. Vitu vingine kama kupendana, kuheshimiana ni vitu vya kawaida, lakini kudumu katika mapenzi kwa ulimwengu huu kwanza ni kitu ambacho ni nadra. Ila sisi tumefanya.
Kabisa.
Ndio.
Lakini unajua kwamba kabla ulimi hujaongea lips ndo zinazuia ulimi kusema.
Kweli.
Sasa msikilize mwenzako alichokisema.
Sawa.
Ndio, twende mama.
mimi kitu ambacho nimezungumzia cha kuigwa, nilisema cha kwanza ni upendo. Basi.
Basi.
Nyingine.
Aha. Kwa hiyo swali hilo hilo linaenda kwenye group ya pili. Group Upendo, niambie, taja kitu kinachotakiwa
Kuigwa.
kuigwa na wenzi wengine kuhusu uhusiano wenu.
Ndio.
Kitu ambacho kinapaswa kuigwa kwenye uhusiano wetu, kwanza kabisa watu wajifunze kwamba mapenzi hayachagui. Ukizingatia rika langu na lake tofauti, lakini kikubwa zaidi ni kwamba misukosuko na hatua tulizopitia mpaka kufikia hapa tulipo ni kitu cha kuigwa.
Ndio.
Aha. So lika lenu tu hata macho. Mama, hebu tuthibitishie.
Ulisema.
Nimesema kupendana, yani kusalitiana ndio kitu ambacho sio kizuri katika mapenzi.
Swali hilo hilo linaenda kwenye timu Mahaba.
Yeah.
Niambie, taja kitu kinachohitajiwa kuigwa na wenzi wengine kuhusu nyinyi, kuhusu uhusiano wenu nyinyi wawili.
Kitu ambacho tunapenda mkiige au waige ambao wanatutazama hapa sasa hivi katika mahusiano yetu mimi na mpenzi wangu ni upendo wa dhati, kupendana na kuaminiana, kuheshimiana.
Ehe.
Yeah. Ni hayo tu.
Aha, mama.
Upendo, maisha, kuaminiana na
Mahaba au?
mahaba sihitaji.
Maana ndio timu yenu hiyo.
Mwache majaji wapo wanafanya kazi yao.
Na kazi yao tutajua.
Tunaendelea na swali la tatu ambayo tunaanza na timu hiyo hiyo Mahabat. Ni mwanamuziki gani wa hapa nyumbani unavutiwa naye sana?
Nzuri sana. Hiyo nimeipenda sana.
Aha.
I say mimi kiukweli, yani kiukweli mimi ni team Kiba.
Ndio,
Kiba.
Kiba ndo nani?
Yeah, team Kiba. Mtu mmoja huyu anayesema chekecha.
Ah, Chekecha ndo nani?
Huyu aliimba chekecha Alikiba.
Ana jina lake.
Alikiba.
Alikiba.
Yeah.
Aha, kumbe Alikiba.
Aha, sema hivyo. Alikiba.
Yeah.
Na mwimbo wako ambao unaupenda sana.
Unaupenda kuliko wengine yote?
Wa Alikiba. Kiukweli nafanya nyimbo zake zote lakini Sabrina Baby na hii chekecha chekecha kiukweli imenikosha.
Kati ya Sabrina na Chekecha Chekecha, ipi unaoipenda zaidi?
Kwa sasa naipenda chekecha.
Chekecha.
Haya, asante. Swali hilo hilo.
Mama alisemaje?
Ah, samani. Mimi nilikuwa nataka kusema swali hilo hilo tunataka kuthibitisha kwa mama.
Aha, basi mimi na kiherehere kinaitwa mwenzangu.
We vipi? Kiherehere hicho.
Twende.
Wasi vipi? Mama, naomba tuthibitishie swali hilo hilo.
Mimi nilisema hilo hilo, anampenda sana Alikiba, nyimbo zote anazopenda, ila sana sana Siamini Amenipanda Kichwani, Chekecha Chekecha.
Na nyimbo gani?
Aha, asante. Swali hilo hilo linaenda kwenye timu Upendo.
Naam.
Tuambie, ni mwanamuziki gani wa hapa nyumbani unavutiwa naye sana?
Kiukweli kwanza nafurahi sana kwa sababu naamini huko aliko atakuwa ananitazama. Kwa hiyo nafikiri kwamba nikimtaja atajisikia burudani sana. Mimi ni mshabiki mzuri sana wa Alikiba.
Ayayaya.
Nampenda sana.
Hapana.
Nini sasa?
Hapana. Usi alisema yule ni bebe, ni bebe, ni bebe.
Bora hata huyo alisema katika wote Rick Ross.
Ni close kani Mtanzania?
Ndio alichojibu, alisema Watanzania hawapo lakini Rick Ross anampenda. Umesikia baba?
Ehe, mama, ulisema kitu gani? Hebu tuthibitishie. Mnaomba mwambie ukweli wa Mungu. Ulisema kitu gani?
Nilisema nampenda sana Alikiba.
Alikiba baby.
Na nyimbo gani baba unaipenda?
Nyimbo za Alikiba ni nyingi, lakini sana sana nyimbo yake Mapenzi yana run dunia, run dunia.
Run Dunia.
Yeah.
Mama ulisema lakini kwa sema sawa.
Hapo ndo alipokosea. Alikiba alipatia.
Sawa. Twende kazi.
Twende kazi. Swali hilo hilo linaenda kwenye timu ya tatu.
Juvile.
Aha. Tuambie.
Mimi msanii ambaye nampenda, na sio mimi, baadhi ya watu wengi sana wanampenda kutokana na kazi zake, ni Diamond Platnumz.
Ndio. Ndio. Diamond Platnumz.
Yes, nakubali sana, yani kuliko maelezo.
Ndio.
Na kwa sababu napenda mziki na nausikiliza mziki wake na anachokifanya nakipenda sana.
Ndio. Ah, sawa.
Ndio.
Ehe, na nyimbo gani ambao wewe unauzimia zaidi?
Aliimba mwimbo gani ambayo aliimba unaupenda sana?
Yaani kuanzia anaanza nenda kamwambie huko kaja kaja, zote napenda.
Mbagala, Masaki,
Mbagala, sijui nitarejea, sijui nini, zote nazipenda sana.
Ndio, Mikocheni.
Ila kanigusa sana pale alipotaja number 1.
Aha.
Number 1.
Ndio.
Sasa mimi nilisema hivi, akitaja huo huo mwimbo mwenzi wake ameutaja, lazima atuonyeshe Mwenzi wake alifanya nini?
Umeona?
Mwenzi wako alicheza hapa namba 1 kidogo. Naomba tuonyeshe. Wasi yuko hapa anataka kujifunza namba 1 iko vipi?
Kiufupi mimi sijajaliwa kujua kucheza muziki.
Bora useme.
Yaani ile kistep kidogo kile ambacho anafanya sijui.
Ngumu eh.
Ngumu sana, itakuwa ngumu kwa sababu mimi sio dancer.
Ndio.
Ila ni msikilizaji sana wa muziki.
Ila mimi nilimuuliza mwenzi wako.
Ndio.
Hebu basi tuonyeshe hata vile mnavyocheza chumbani, yani hiyo kama mkiwa wote wawili. Mwenzangu atuonyeshe staili zako unazocheza hapa.
Sina uhakika.
Hatari.
Sina uhakika kwa sababu hata tunachochezeaga hapa hakipo. Yaani kile ambacho tunatumia kuchezea.
Aisha baba. Aisha. Aisha mwenzangu.
I say.
Hatari.
Hatari sana.
Kinachofuata sasa hivi.
Kinachofuata ni tunapiga break, lakini ikitoka hapa tunafuata kile
cha mtaani.
Baada ya hapo Alafu ambayo Alafu
tunarudi tena. raundi ya tatu ni kiti moto. maswali manne. Kwa mkupuo. Ninakupa la kwanza, ninakupa la pili, ninakupa la tatu.
Ambalo la nne lina nini?
Maksi nyingi zaidi. Kwani wewe ni nani? Tukirudi sasa hivi tunakuja na kiti moto.
I say. I say. Nakuamini ninakujali. I say. Nawe nithamini tufike mbali. I say. Furaha yangu ni yako.
Kwa hapo ningempa tuzo ya heshima. Anaheshimu, kwa maana anaheshimu mawazo yangu.
Heshima. Anajaribu kuniheshimu sana. Yaani hata kama anafanya uovu wake, sio mbele yangu mimi.
Muelewa, kwa sababu unajua bwana, katika mazingira tunaishi bwana, sometimes tatizo linaweza likatokea, si ndio? Lakini kama mtu ambaye sio muelewa bwana, ni vigumu. Sasa na wewe saa zingine kama haelewi itabidi udanganye, lakini unapomweza kweli afu anajua huyu bwana kila siku ni mkweli, akiwa kuelewa katika design inakuwa vizuri.
Ni mkweli tu.
Kweli. Anakuelezaga ukweli. Au unamtetea?
Ananiambiaga tu ukweli, na hata kama nikimwambia labda aje nyumbani anatekeleza muda wa kuja nyumbani.
Okay, Diamond.
Wa Diamond. Wimbo gani?
My number one.
Bwana, nyimbo ya Malo ndugu yangu. Daima na milele. Daima na milele.
Daima na milele.
Aswa.
Nitakuwa nawe.
Aswa.
Maisha.
Maisha yangu yote. Hey hey hivyo.
Wimbo wa Mr. Blue wa Tabasamu.
Wacha we. Hebu imba kidogo.
Tabasamu nipate furaha.
Si unanuna baby. Si unachuna wewe. Au wewe ni Miss kununa nuna?
Hapana, mimi siwezagi kununa.
Wacha, anapenda tabasamu lako.
My number one. Ndio.
My number one wa nani?
Wa kwangu. Wa Diamond. Wa Diamond. Wa Diamond.
I say.
Unamjua vizuri mwenzi wako?
I say.
I say. Sasa tunaingia katika kile kipindi au wakati ambao kila mtu huwa anausubiri kwa hamu. Wakati gani Hena?
Kiti moto.
Ambapo pa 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 manne.
maswali ni
Alafu la nne lile kuliko kuliko yale lolote lile.
heavy kizito yoyote
Hayo yote ni yetu sisi, tunaongea ongea tu, lakini sasa hivi bila kuchelewesha wakati wowote, Helen yupo tayari kabisa kuweza kupambana na wale wenzi ambao wamechaguliwa kuweza kujibu maswali. Unaanza na timu gani?
Ninaanza na timu Lips.
Lips. Twende kazi.
Swali la kwanza. Mliobaki ndani naomba mjibu. Mlioenda nje naomba mtulie jinsi
mlivyo.
Swali la kwanza. Ni nani kati ya familia ya mwenzi wako uliokuwa unamwogopa kukutana naye?
Mama mkwe.
Mama mkwe.
Kwa nini?
Shida mama mkwe. Nilikuwa naogopa kwa sababu maadili yangu mimi yalivyo. Mimi sijazoea kuvaa madila. Kuvaa sijui short skirt, tight.
Hivyo.
Basi mwenzake anajua hilo.
I say. Amesemaje?
Hakuna.
Aha. Tuende kwenye swali la pili. Kitu gani mwenzi wako anajivunia umebadilika kutokana na jitihada zake?
Hakuna.
Au sababu jibu la kwanza umesikia hakuna, umeona uende nalo.
Hakuna.
Ametaja listi hapa. Majira ameyataja. Vimini vimo. Amesema hakuna.
Hakuna.
Aha.
Swali la tatu, chandarua chetu kikitoboka huwa, subiri, tunatupa, tunakishona, tunanunua nyingine. Hebu ngoja kwanza, mna chandarua hata?
Kipo.
Kipo. Kwa hiyo kikitoboka mnafanya nini eh? Mnakitupa, mnakishona au mnanunua nyingine?
Tunanunua kingine.
Mnanunua kingine.
Mnanunua kingine. Swali la ngapi?
La
Tatu.
tatu.
Yeye amesemaje? Pale nyumbani kwao na mashine. Sio ya kusaga, ya kushonea.
Ya kushona. Kwa hiyo hao wanashona.
Hapana, anasema wanashona nguo, wananunua kingine.
Wananunua. Tena kwenye swali la nne. Swali la nne linasema hivi, taja wimbo ambao mwenzi wako atachagua, atakuchagulia katika redio kuelekeza hisia zake kwako.
Ndio.
Wimbo ni Moyo Wangu ulioimbwa na Diamond.
Huyo huyo Diamond aliyoimba nyimbo nyingi, lakini haja kuchagua huu mwimbo wa Diamond, amechagua mwimbo wa number 1.
Number 1. Asante sana. Twende kwenye group ya pili, group Upendo mpo?
Nipo.
Uko tayari?
Niko tayari.
Swali la kwanza kwenye timu ya Upendo, hii ndio kiti moto na kupiga na maswali mangapi?
Mata manne.
Manne kwa mpigo, au sio?
Ndio. Aha, twende kazi.
Unanijibu haraka iwezekanavyo.
Sasa
Swali la kwanza, ni nani katika familia ya mwenzi wako ulikuwa unaogopa kukutana naye?
ni mama mkwe
Na yeye kasema
Mama yangu mama mkwe ndio.
ambaye ni mama mkwe. Swali la pili, kitu gani mwenzi wako anajivunia umebadilika kutokana na jitihada zake?
anajivunia nimebadilika kuacha hasira na ukorofi.
Na huku baba akaandika hivyo mama kwamba kuacha hasira na ukorofi.
Malizia sentensi hii, chandarua chetu kikitoboka huwa tunaitupa, tunakishona au tunanunua kingine.
Huwa tunakishona.
Nimekiona viraka hatari. Na mama akasema tunakishona hivyo hivyo.
Asante. Swali la nne lenye uzito na pointi nyingi kushinda swali lolote ni taja wimbo ambao mwenzi wako atakuchagulia katika redio kueleza hisia zake kwako.
Na huu wimbo mpya wa Alikiba unaitwa
Kaka, hebu fikiria vizuri.
Unaweza kuimba kama hujui jina?
Hebu fikiria vizuri. Mke wako ndo kapata fursa, yuko Muheza, wewe uko Dar es Salaam. Habari ya saizi dada? Salama. Unapiga simu kutoka wapi? Muheza. Je, huko uliko mpenzi wako yuko wapi? Dar es Salaam. Nyimbo gani ungetaka kumtumia? Mimi kwa kweli leo hii nachagua nyimbo ya Alikiba. Sawa. Nyimbo gani sasa hapo?
nyimbo ya Alikiba inaitwa,
Hiyo hajaimba bado.
Umesahau?
ndio nimesahau.
Umesahau. Majaji watajua nini cha kufanya, au sio?
Huku mama aliandika mapenzi ndio yana run dunia.
Dunia ya nani?
Alikiba.
Ali Kiba. Kwa hiyo majaji watajua nini cha kufanya. Tunaenda kwenye grupu timu ya mwisho ambayo ni timu Mahabet. Swali la kwanza, ni nani kati ya familia ya mwenzi wako ulikuwa unaogopa kukutana naye?
Mama mkwe.
Mama mkwe, kwa nini?
Mama mkwe.
Mama mkwe. Ila mwenyewe alinipa imani, ananiambia kwa vile mimi nakupeleka kuwa free.
Ila mama mkwe hatari.
Huku kaandika nani?
Baba yangu.
Baba yako. Tuende kwenye swali la pili, timu
Hapa.
Mahaba. Kitu gani mwenzi wako anajivunia umebadilika kutokana na jitihada zake?
Kila anachoniambia namsikiliza.
Kila anachokwambia unamsikiliza.
Aise, kijana hatari. Acha mapepe.
Asante. Namba 3, maliza sentensi. Chandarua chetu kikitoboka huwa tunakitupa, tunakishona au tunanunua kingine.
Ndio.
Tunakishona.
Baza sema yana vyandarua kama 50.
Wananunua nua tu.
Wananunua na kukishona kile chao wanacholalia.
Kwa hiyo wanakishona.
Tunakishona.
Swali la Lenye uzito. Mama, chukua pumzi kidogo.
Mimi najiamini.
Twende sasa.
Haya, taja wimbo ambao mwenzi wako atakuchagulia katika redio kueleza hisia zake kwako.
Nyimbo ya Alikiba. Chekecha chekecha. Maana nyimbo imetawala sana mapenzi.
Jaribu kufikiria. Nataka nikupe points. Yaani
Wasi mwache kanisuta mimi ananiambia najiamini.
Kwa kweli dada, nataka nikupe points.
Chekecha chekecha.
Chekecha chekecha. Huku huyo baba nyuma yako hapo amesema Sabrina baby.
Aha, hello, asante sana. Asanteni kwa kushiriki Kiti Moto. Sasa itabidi tuwasikilizie majaji watupe ripoti yetu ili tujue mshindi wa leo ni nani. Wasi, unaweza kunikumbusha ujumbe wa leo unasemaje?
Katika ule ujumbe wa leo unachosema ni kitu kimoja kidogo sana, kwamba mahusiano mazuri huwa yanaleta amani na furaha katika maisha ya wenzi. Sasa wewe hapo nyumbani sasa hivi umekaa na mwenzi wako, mnaangalia luninga, mnaangalia Aiisseee, mnaangalia watu wengine jinsi gani walivyo kwenye mahusiano na mnafurahia. Mkiendelea hivyo basi mapenzi yenu yatadumu kwa muda mrefu zaidi na zaidi na zaidi. Na kwa kuwa leo Alikiba ndo katajwa zaidi, mimi nachosema mapenzi
yana run dunia.
Tuarejea na washindi. Yes, ule wakati ambao tulikuwa tunausubiri kwa hamu ndio umewadia hivi sasa. Wakati gani huo, Helen?
Wa majibu.
Maana kila swali lazima lirudi na jibu. Mama nakupenda.
Sikupendi.
Nalo jibu. Twende kazi. Moja kwa moja tunaanza na raundi ya kwanza. Kila mmoja alipata nini tuweze kujua. Cha kwanza, timu Upendo ilipata pointi ngapi?
Hivi kwa nini mbona hii karatasi imejaa masifuri wasi? Mimi mbona sielewi hawa watu vipi? Hamjuani au?
Mwenyewe ameshtuka.
Sifuri, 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 sifuri.
Basi tuweze kuangalia timu Upendo ilipata pointi ngapi hata kama ni sifuri.
Timu Upendo imepata pointi 15.
Katika raundi ya kwanza. Naam, timu Mahaba imepata pointi ngapi?
Pointi 10.
Na timu Lips Twende katika raundi ya pili.
pointi 20.
Raundi ya pili, timu Mahaba ilipata pointi ngapi?
30.
Timu Lips ilipata pointi ngapi?
30.
Na timu Upendo Twende katika raundi ya tatu ambayo ni ipi hiyo, Helen?
20.
Ilikuwa ina nini zaidi?
Ilikuwa na ile kiti moto.
Ehe, na pointi nyingi zaidi. Timu Mahaba ilipata pointi ngapi?
Pointi 10.
Timu Upendo
ilipata pointi 3 na sifuri ngapi? 30.
Na timu Lips?
Lips ilipata pointi 20.
Na kwa mantiki hiyo mshindi wetu wiki hii atapata nafasi ya kuweza kupata decoder ambayo ina nini ndani yake?
Ina kifurushi cha mwezi mzima.
Mwezi nzima. Na mshindi wetu
Mbona hujasema decoder ya nini?
Aha, kwani tunaangalia Azam TV kwa nini? Wewe vipi? Decoder ya Azam TV kwa msisitizo. Lakini vile vile tujue sasa mshindi wetu wa wiki ya leo ni nani? Vipi wewe, midomo imekauka?
Lipsi, au sio?
Ndio hivyo, washindi wetu ni Team Lips na Team Lips ndio hao wanaondoka na decoder ya Azam TV ambayo imelipiwa, ambayo ina kifurushi cha mwezi mzima. Lakini kwa sasa Helen, una kingine cha kusema?
Hamna bali kusema I say unamjua vizuri mwenzi wako.
I say, unamjua vizuri mwenzi wako?
Bye.
Sidhani kama umri una shida katika mapenzi. Mapenzi yanahitaji maelewano na masikilizano.
Nimejifunza mambo mengi sana. Yaani nimejifunza kwa yani ukiwa na mpenzi wako inabidi yani mpendane, msikilizane, muwe na amani na muwe na upendo ili watu wengine pia waige kutoka kwetu.
Aiisseee, ni show ya ukweli.
Sikupata kumsoma vizuri mpenzi wangu, lakini cause next au kama itatokea bahati nyingine kama hii, basi na imani nitafanya vizuri na nitaongeza mapenzi kwa mpenzi wangu.
Napenda kuambia walio katika mahusiano mpaka pamoja mimi na mimi mwenyewe, kiukweli tuwe tunapendana, tunaheshimiana, mjali mwenzako kwa kila kitu, kwa shida na raha.
Aise, unamjua vizuri mwenzi wako?
Aise, unamjua vizuri mwenzi wako?
Kitu cha kwanza ambacho mimi nimejifunza ni kwamba nitazidi kumsoma mpenzi wangu, mimi kumjua yeye yukoje, anataka nini, hataki nini, anapenda nini kutoka kwangu, na kitu gani ambacho anahitaji kukijua kutoka kwangu ambavyo mimi sijawahi kumwambia, inabidi nimwambie.
Kweli. Na kingine labda niseme tu nimejifunza kuwa mkweli kwa mpenzi wangu. Unajua ukimfungukia mpenzi wako ndio unapata vitu vingi. Kama ningekuwa namficha vitu vingi basi hata nisingeshinda kitu kama hichi hapa. Si ndio hivyo bibi?